UTI, maradhi ya uzinzi, basi safisha mkojo wako na tahlilul baul na mkundekunde uliochanganywa changanywa ndani yake. Ni dawa nzuri sana, inasafisha mkojo, na mkojo ukiwa mchafu, homa homa, typhoid hazikukalii mbali, homa homa, huna amani. Kuchunika njia hizo ni mashaka makubwa. Hii hapa ni nzuri sana, inaitwa tahlilul bauli. Lakini ili inoge, shirikiana na dawa hii, japo hii ina kazi nyingi. Hii pia inasababisha kusafisha kabisa, inasafisha kabisa, inasafisha tatizo la mkojo. Lakini wale wenzetu walioathirika na maradhi ya kisasa, inaongeza CD4, inakausha madonda, majipu na mapele. Kwa hiyo ukipata hizi dawa, na hii ni wikaya, ni kinga, hata kama huna hayo maradhi, tumia hii dawa. Mimi mwenyewe binafsi huwa naitumia, lakini wacha tu nikwambie, sina hizo UTI, lakini sasa ushantia jazba. Hii dawa hii hatari sana. Mtu mwenye kuathirika na maradhi, homa zisizosikia. Nakupa ushuhuda mwingine. Jana kuna mtoto alikuwa akiendesha damu. Nikaambia hebu aingie maabara apimwe. Alipopimwa akaambiwa huyu ana infection. Nikamwambia basi msimpe dawa. Nimempa hii dawa hii kwa ajili ya infection yoyote, na biidhnillahi alkarimu atakaa vizuri. Nzuri sana hii dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakunywa kwanza mafundo matatu kwa ajili ya usalama, lakini hii kwa sababu nimepeki mwenyewe haina hatari. Mambo ya kuteswa teswa na UTI sijui na nini, basi tumia dawa kama hizi, utakuwa safi. Ngoja niongeze kidogo, naongeza mara mwisho. Watu wanatembea bana, ma UTI hawayaishi, yamewajaa. Wanawake wananuka kwenye nafsi zao. Yaani kuna baadhi ya maeneo ya Sheikh si matusi yanaondosha utulivu. Mwanamke kunuka maeneo matatu yanavunja hisia ya mwanaume. Eneo la kwanza, mdomoni. Mdomo usitoe harufu. Bali ukimhemea mtu appetite zote zishaisha. Asikufiche, hakuna mwanaume anapenda hayo. Na haya saa nyingine maradhi, na haya maradhi ya kunuka mdomo na